Kwaje watu wangu? Today ni Friday and this is how we are going to end it. Manze. Acha tumalize the first week of the year with some reality check. Now on reality, bana venye tukigrow up, when growing up we were raised to listen. Not question, not even observe, just listen. Ukiangalia kwa church ulikuwa unaambiwa sikiza, usiulize hata maswali. Shule pia sikiza. So mpaka saizi hata ukiangalia even at home wazazi huwezi question mzazi wako. So hata saizi ukiangalia some of our traumas most ni juu nimeshinda nikirepeat kitu ni too much in our heads, as in tuko na too much noise in our head mpaka hata hatujijuagi. So senye hata una argue na mtu, mtu anaweza kosa kuargue about their own selves, wana argue based on what they were told. Listening, listening, ndio, listening is good, but it's good to listen when you know yourself. It's good. That's why I started this week. I started by saying focus on yourself. So by the time hata uko huko nje, senye unasikiza, senye unabonga na watu, when you're interacting with other people, then you know what to take in and what not to take. Si kusikiza tu. But sasa unaona sisi tuliraisiwa in the sense of ni kusikiza tu. You have to listen and no questioning, especially on matters of the church. You wonder why religious arguments or discussions, wacha nizieke arguments, haziishagi. Kwa nini? Because mkifika kwa reality unarudishwa kwa Bible. Mkitaka kuongea kitu kwa reality unarudishwa kwa vitu za Bible. And then ukitaja kitu, ukitaja tuseme utaje Mungu, inakuwa very very very, nitaitaja very sensitive topic. Kwa nini? Kwa sababu you don't understand it. Anytime you find yourself being triggered by something or anything becomes sensitive, it's because you don't understand that situation. Because if you do understand it, then it would never trigger you. Haitaikuwa issue. Unaona? But most of us, kwani tumekuwaje? Tumekuwa tu tukisikiza tu, tukisikiza tu. Saizi uliza mara ngapi we were being asked immediately when we were done with high school, ulikuwa unaulizwa, "What do you want to be when you grow old?" Because when we were kids tulikuwa tunataja zile vitu zenye tumeambiwa na shule, these are the things that give you a name, these are the things that give you value in a society. So ungesema pilot, ungesema, unajua, ungesema doctor, ungesema engineer. Haikuwa ati you were not going down to yourself ujue by the wewe mwenyewe what do you really want to be in future. Funny enough, kama yangu mi, and I've always said this, I actually, when I was a child, I wanted to be a priest. I wanted to be a priest, and that was because of the environment I was in. I felt like being a priest was actually that's everything I wanted to be. But haikuwa ati ni mimi. And the more I grew, the more I came to realize myself. Look at me now. I don't even believe in God anymore. Especially religion. I don't fuck with that shit anymore. Unaona, when I come to realize myself. So it's the same thing. By the time sisi tulikuwa tunamaliza form 4, unaulizwa unataka kwenda kufanya nini. Imagine umeenda kampo. I remember we even used to go for career, ilikuwa zinaitwa career seminars. So that ndio ujue by the way unataka kwenda kufanya nini, because hata ujijui. Kazi yetu ilikuwa ni kufollow tu na kulisten, kufollow tu na kulisten. Now I'm going to challenge people manze, this year tukiendelea bana, stop listening. In fact, stop it. Saizi start observing. Kwa hiyo part ya kulisten hiyo yenye umezoea tu kusikiza vitu, right now start internalizing things on your own. Then when relating with people, observe more than listen. Observe. Wacha hiyo kusikiza. Kama unataka kujua if someone is lying to you or not, don't ask them, "Are you lying?" No, just observe them. If you want to know someone is a thief, usingoje akwambie, bro, observe that nigga. Kama unataka kujua dem, the girl you're going for, ama mtu una relate naye, ama dem yote ain't straight with you, just observe. Mademu wengi watakwambia, "By the I normally don't do this. You are the first, you know, you're the only person I've ever done this with." Bro, na saizo mtu ako in their late 20s or even in their 30s, mtu anakwambia, "I normally don't do this." Kwani umekuwa ukiishi kwa cave? So unaona, toa hiyo kitu ya listening.
Eka saizi observation. Dem chenye anakuja anakwambia, we muangalie, angalia venye huyo dem ana treat watu, angalia venye yeye mwenyewe anajitreat, angalia venye tu yani ana handle vitu. And the best time unaweza jua mtu ni senye toa raha, toa some happiness hapo kwa sadness hapo, when things are not doing good, anza kuobserve huyo mtu anajihandle aje. Do they victimize themselves ama do they tackle the issues? Because if you keep on listening to people, then sasa utakuwa sasa, how do I put it, utakuwa una deal na mtu on lies. Right now we are so fake, tuko fake in this shit yani. So anytime you're dealing with someone, sasa inakuwa ni on lies. Na ukimsikiza, hebu imagine unasikiza lies. Now can you imagine if all you're listening to is just lies? Now there might be some truths, but the best ni kuobserve. That's the reality. Unajua observation haidanganyi. Unaona huyu mtu ako hivi, period. This is how you are. Now this is how I'm going to deal with you. Trust someone to be who they are. History ya no, lack of trust, lack of trust, bro, remove hiyo kitu. Anytime someone anakukosea, mtrust kukua hivyo. If someone keeps on lying to you, trust that person is a liar. By observation, si kusikiza tu, observation. So hiyo ndo tutaimalizia tu na leo, guys. Drop that listening shit, 'cause sisi tuliekwa sikiza tu, just listen, just listen, don't question. And if it's not making sense, just follow it. You listen. No man, drop that shit, bro. I challenge everyone this year, start observing, observe more, observe and deal with what you observe, period. Not listening. Hiyo chenye umeona, hiyo ndio udeal nayo. Hiyo haidanganyagi, unless sasa pia huyo mtu ni mfake hadi hapo, hadi senye mna interact na yeye. You look at that person, uone vitu anafanya, then uko like, "Oh, so you are this kind of guy," or "Oh, so you are this kind of woman." And the best way ni venye ana relate na watu wengine. That observation is always very key. Angalia tu venye mtu ana relate na watu and you will know what kind of a person that person is. Guys, enjoyini Friday yenu, man. Tupatane tena. Msisahau bana, on our shows, we always do the morning show bana pale na Kibe on the Twitter Spaces na Rogue Radio. Jioni leo tuko na 420 na Soli. Kesho au Thursday siku pia tunakuwaga na a local football show tukiwa na Lamo na Sato. Sato we have an international football show tukiwa na Mr. Lamek himself, manze, Mr. 90 plus, na the show inaitwa 90 Plus Show, the 90 Plus Show. So guys, tupataneni kesho from 12. Thank you.